Jambo lingine ambalo limetokea hapo katikati, of course hii ni historia ya nyuma, lakini kwa sababu imetokea hapa kwenye upepo wa EP na katika kuiclear tu, ilitokea ya Enock Bella, of course hiyo ni ya zamani sana, lakini pia na wewe uliamua tena kuwa na busara hii ambayo uliitumia katika hii move ambayo umeifanya hapa.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Juzi ndio ukaja kuongea na waandishi wa habari na tukaona Enock naye akaona ule ujumbe na akaamua kuomba msamaha kupitia social media account yake.
Ndio. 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 Ndio.
So first of all, ule msamaha baada ya kuomba umeuchukuliaje?
Ndio.
Lakini kingine, ulicomment ukaandika moment zenu zote ambazo mlipitia na Enock.
Kweli, kweli.
Ulikuwa kwa katika feeling gani? Kitu gani kikakukumbusha zile moment zote?
Mtu ambaye simpendi aniumizi.
I like that.
Yani
I buy that.
mtu ambaye anipendi, mtu ambaye simpendi mimi, yani aniumizi hata kidogo.
You don't bother.
Mtu ambaye nampenda ananiumiza.
Yeah, I like that. Sana.
Yani ananiumiza sana moyo wangu. Kwa hiyo nikiona mtu ambaye mimi nampenda, alafu anafanya kitu ambacho kinaniumiza, naumia mara mbili. Naumia kwa sababu ananiumiza na kitu ambacho ananifanyia pale kwa matendo, lakini pia naumia kwa sababu ninampenda.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah, I like that.
Sasa Enock mimi nampenda na mapenzi naye kwa sababu haina maana kama wengine siwapendi, lakini Enock he's my guy yani.
I buy that.
Kwa sababu kipindi bendi yetu ina kila mtu anachukua njia yake.
Yeah.
Aslay alipata management, Beka akapata management, Enock akadelay kidogo kupata management. Kuna siku moja nilimkuta Enock analia. Tulikuwa tunaishi Savana pale Tabata. Chumba mimi, chumba Enock, chumba na Beka, Aslay alikuwa kashamba. Beka alikuwa anaenda kwenye show, wanaenda kwenye show, alikuwa anakutana kwenye matamasha na Aslay, wana perform pamoja hadi nyimbo zetu za ya moto zile. Wapo watu wawili, sio kwa ubaya. Mwenyezi Mungu aliwabariki wao wakatangulia.
Yeah.
Kipindi wao wametangulia, Enock akanambia kitu kimoja, akanambia unajua Mbosso, wewe ukiimba mimi nitaishi. Yani wewe yani Mbosso ukitoa ngoma, ukifanya muziki, mimi nitaishi.
Damn. That's hit hard.
Alikuwa analia chumbani kabisa yani. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu mimi najua wewe moyo wako na kujua wewe ulivyo yani. Fanya muziki, fanya muziki unisaidie na mimi. Fanya muziki na imani utanisaidia. Okay, kwa sababu sisi tunajua wasanii wote wa Yamoto tunajua Enock mwenzetu mdhaifu kwenye upande upi, na Enock anajua mtu fulani dhaifu wapi. Sisi tulikuwa tunajua madhaifu ya wenzetu. Kwa hiyo akaniambia bwana, ukifanya muziki Mbosso kuna namna na mimi nitasogea, tafadhali fanya muziki.
Kuna namna na mimi nitasogea. Yeah.
Kipindi nilikuwa sitaki kabisa mitikasi ya nini?
Ya mziki.
Ya muziki.
Yeah.
Kuna yani sitaki, yani mimi sitaki yani.
Nakumbuka hiyo time yani off kabisa. Stories za mziki yani. Yeah.
Unajua mimi mwepesi kuanza upya. Yani mimi Tambwe mwepesi kuanza upya.
Yeah.
Hata kwenye mahusiano mimi mwepesi kuanza upya.
Mwepesi kwanza upya.
Yani sipendi kuikela nafsi yangu.
Yeah.
Yani nikiona
Jambo aliendi basi.
kwa ni kipindi nilikuwa naona muziki mbona kama tena inanichanganya hii.
Fi sabilillah.
Kwa nijaribu michongo mingine.
Yeah.
Lakini nikiona tena mfano mwanamke una date naye au upo kwenye mahusiano na mtu, unaona mbona tena kama tunakilana nafsi, unasikia wewe nenda.
Yeah. Fanya empita njia yako.
Wewe nenda. Afu ukiona umekaa sawa, rudi, unaweza ukani vile vile. Ila ukinikuta na mitikasi yangu utapitia hii moment unaonipitisha wewe sasa hivi.
Yeah. Utajifunza kitu.
Utajifunza kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia Enock ilibidi nianze tena mitikasi ya muziki. Mungu si Asumani, kipindi mimi naanza mitikasi Enock akapata managers wa kumsimamia. Angalia sasa mtu aliyoniambia mimi nianze muziki, yeye pia akapata bahati ya kwanza, akapata watu kutoka Burundi wakamsimamia, na mimi nikawa mwisho.
Yeah.
Na kuonesha kwamba alichokiongea kilikuwa kina. Niliweza kufanya vile vile alivyoniambia kwamba ukifanya muziki utanisaidia. Ndio nikaanza kumchukua Enock kwenye show zangu, nikaanza kusaidia Enock kwenye mitikasi mingine, lakini tumelimaliza Tambwe, no hard feelings. Mimi na Enock tuko poa sasa, mambo yanaenda.
Yeah.
Mimi uzuri, mimi nikiongea nimemaliza mzee wangu.
Life is Gucci. Hauweki tena.
Siweki tena. Wewe sasa huko ukiendelea shauri yako. Ila mimi ndo nishamaliza na tulipoishi.
Au sio?